Hata wanaweza wasaidia.
Namba 75 sio hiyo. Ndio hiyo iko sawa.
Yes.
Unafanya nini hapa?
Just start.
Unafanya nini?
Nitamjua Mwokozi aliye huko juu, atanikaribisha kwa furaha. Nitamjua, nitamjua, nikisimama karibu kwake. Nitamjua, nitamjua, kwa makovu mikononi mwake. Kule mbinguni nitamshangilia Mwokozi, nikimwona Yesu uso kwa uso. Amestahili sifa aliye Mkombozi, amenipa rehema na upendo. Nitamjua, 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 nikisimama karibu kwake. Nitamjua, nitamjua, kwa makovu mikononi mwake. Nitamjua, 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 nikisimama karibu kwake. Nitamjua, nitamjua, kwa makovu mikononi mwake.
Ita mtu wa kutuombea neno ambaye ni dada wetu Kambone, naombea neno. Karibu.
Tuamini na tuombe. Baba, tunakuinua, tunakushukuru, tunasema ni asante. Ni asubuhi nyingine njema umetuwezesha, tumeiona, tunasema ni asante. Tumekutana mahali hapa tukiwa wazima, tunasema ni asante. Tazama Baba, tunataka kusikia kutoka kwa mtumishi wako. Mungu wangu akaseme yanayotoka kwake bali yanayotoka kwako bali si kwake. Mtakatifu Mungu ishie milele, nasi mioyo yetu ikajiandae kusikia kutoka kwako. Maana umejaa neema na rehema, Mtakatifu Mungu ishie milele. Tunasema ni asante Mtakatifu Mungu wetu. Wewe ni mzuri, umejaa neema na rehema. Wewe umejaa upendo ulio wa kweli. Tazama tumekusanyika hapa kwa ajili ya upendo wako. Wacha tukasikia kutoka kwako na sifa na utukufu zitakurudia. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Sema karibu ma.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnapendeza. Nashukuru Mungu kwa siku hii ya leo ambaye mwenyewe ameipanga. Nashukuru Baba Askofu, viongozi wote, our senior pastor, viongozi wa wadada kwa kutupatia Wanagalilaya nafasi hii. Hatuchukulii kawaida, bali ni kwa rehema za Mungu. Pia kabla sijasahau, nashukuru mume wangu kwa kunikubalia pia. Sisemi tu ni kawaida, maana kuna wengine wanaweza kataa. Ni neema ya Mungu inatosha. Yesu, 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 naliita jina lako, nami niwe salama. Yesu, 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 naliita jina lako, nami niwe salama. Salama, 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 naliita jina lako, nami niwe salama. Salama, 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 naliita jina lako, nami niwe salama. Mnaweza keti. Nashukuru Mungu kwa hii nafasi mara tena. Topic yetu ya leo inaendelea ambayo tulianzishiwa na Baba Askofu. Pastor J pia akatuongoza vizuri. Development in darkness. Natumai misingi ambayo tuliwekewa ni misingi ambayo ni mzito. Na hii topic ya development in darkness ilinisaidia kuelewa sana ama kiundani maana ya darkness. Kulingana na mimi, kabla sijasoma Biblia, darkness was not only the absence of light. Tuko pamoja? Naona wengine bado wanapekua pekua.
Darkness was not only the absence of light, but it was a symbol of confusion ama of sin and separation from God. Tuko pamoja mpaka hapo? Mwalimu mzuri, mnaitikia? Ndo naona wanafunzi wana. Tuko pamoja mpaka hapo? Yes, it was not only the separation of light, but it was a symbol of sin and confusion, far away from God. That's why giza ndio inafanya mtu anatoka mbali na uwepo wa Mungu. Hakuna siku utapata mwanga inatoka kwa uwepo wa Mungu. Kila wakati ni giza. Na naomba tufungue Genesis 1. Genesis chapter 1. Yes, Genesis 1, 1 to 4. Weka na Kiswahili. Genesis, mwenye amepata anaweza tusomea.
Haya, tunasoma Mwanzo. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Asante.
Amen. Siku hii ya leo tutakuwa tunasoma about moments of darkness. Again tutakuwa na how to get victory in darkness. Praise God. Ukisoma hiyo Genesis 1, 1 to 4, tunaambiwa God created earth without form. Yaani aliumba. Yaani Mungu aliumba earth na Kiswahili. Aliumba dunia bila hiyo ni figure, bila shape. Yaani ni kitu tu kikawa hii iko empty. Na tunaambiwa, that's why nimesema tuelewe vizuri mahali darkness inakujia. And on the first day after ameumba hiyo dunia bila umbo, ikawa imekaa hivyo. Wewe imagine wameumba tu kitu bila, haina figa yoyote, iko tu. But nini aliweka? Tukisoma kwa mstari wa 4 ndo tunaambiwa on the fourth day, on the fourth day now he created. He created what? Kwa hiyo msoma Biblia ulisoma watu hawakuelewa. On the fourth day he created what? He created light. Which means akiumba hii dunia kulikuwa ni giza. Hakukuwa na mwanga. Tuko pamoja? Mwangaza ilikuja after darkness. Giza ilikuwa kwanza, ndo mwanga ikakuja baadaye. Tuko pamoja mpaka hapo? According to me, nilielewa ya kwamba kuna situations in this life ambazo sisi kama wanadamu lazima tutangulie kwa hiyo giza ndo mwanga itufuate. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwa maisha ya Mkristo usitarajie tu mwangaza.
Na ile mentality ya kwamba giza kwanza, mwangaza itakuja baadaye. Imagine kama Mungu angeumba light kwanza, alafu atuweke sisi binadamu ndani on the second day, alafu the third day alete giza. Nikipeana tu mfano, wakati mtoto anajifungua, wakati mama anajifungua na ajifungua wakati wa usiku, kitu ya kwanza huyo mtoto akifungua macho ataona nini? Alafu kesho yake umweke kwa mwanga, atafungua macho? Atafinya. Maana sasa ashazoea ile giza. Wakati anakuja kufungua macho, ai, anashindwa hii bomu hii ni gani, anafunga. Maana amezoea ile condition. Bwana Yesu asifiwe. So darkness in our life at some point inatusaidia sana. Hawezi move on without kupitia kwa darkness. Tuko hapa sisi wote tuko na testimony mbalimbali. Na ukisikia hizo testimonies, si zote za light. Ukisikia mtu ameprosper, hakuna mtu mwenye huwa ana prosper in a light. Watu wote wana prosper in a darkness. Mtu amestruggle, mtu ameng'ang'ana. Praise God. Sisi kama Wakristo, sometimes hii darkness huwa tuna avoid. Tunakimbia. Mtu akisikia ni darkness anasema hapana. Wakisema sasa hapa, ama bishop aseme sasa kuanzia leo ukiingia kwa hiyo mlango kila mtu atoe 1000. Mtu anasema mimi naenda mahali hawatoi. Tunatoroka, hatupendi kama hali tunatingizwa kidogo. Na usipende kukaa mahali kuko ina comfort. Kuna shida. Ukikaa tu mahali unakula, unakunywa, unalala, unavaa, jiuliza maswali. Hapo si mahali pazuri. Kama mahali unakaa hivi unasikia wanasema Sister Kate, unajua ulisema kitu fulani na fulani na hukusema. Unajua siku hizi unaringa na uringi. Hiyo ndio place ambayo unafaa kukaa. Hatufai kutoroka darkness. Maana iliwekwa, ama hiyo msingi wa giza iliwekwa na Mungu alikuwa na kusudi na sababu kwa nini aliweka giza mwanzo, kutuonyesha ya kwamba hii the first step tunafaa tupitie. Lazima tupitie darkness so as to go into light. The moment utaenda uvuke from darkness to light, you will be strong. Stamina zako zitakuwa strong. Sasa hata ile giza ikiwa ile giza totoro, we hata unaona. Watu wana complain, ai kuna giza, but we unaona. Because umezaliwa kwa hiyo foundation, umeizoea. Hiyo giza umeizoea. Ni kama tu mawimbi. Kuna watu wengine mawimbi kidogo hivi hata hakuji church. Ametingisika, hajazoea darkness. Wakisema tu kiongozi Emmanuel, unajua sasa ulitangaza matangazo vibaya. Na hiyo matangazo inaonekana kama mimi ndio nilikuwa na tangazo hapo, sikuji church. Wewe ni mtu amezoea light. But watu ambao wamezoea, ama Wakristo ambao wamezoea darkness, hautingisiki in any situation. What kind of situation yenye unaweza face, you are unshakable. Bwana Yesu asifiwe. Mtu atusomee Luke 2:52. Tuone how Jesus increased in wisdom. Luka 2 mstari wa 52.
Tunasoma Luka 2:52. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
Bwana Yesu asifiwe. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo. Ndio maana nimewaambia hakuumba tu hiyo giza kama hana lengo. Alikuwa anajua.
Zaidi mioyo na akili za wanadamu. Ndio maana akasema hapana, hii light lazima itakuja nyuma. Alijua. Tunaambiwa ya kwamba Mungu anaelewa mawazo yetu ama anafahamu akili zetu hata kabla hatujazaliwa. Yaani vile tumekaa hivi, Mungu ashajua Sister Celesta kenye amebeba. Ashajua. So alielewa mawazo ya mwanadamu. Na ndiposa ukikuja kwa uumbaji, according to me alikuwa very keen and sensitive. Ndio unaona hata wakati aliumba wanadamu hakusema na iwe, kwa sababu alijua hii kiumbe ni ngumu sana kudeal nayo. Huyu ni mimi mwenyewe nitatengeneza kupitia kwa mikono yangu. Bwana Yesu asifiwe. Now, in darkness there are some moments zenye lazima sisi kama wanadamu ama sisi kama Wakristo tukue ready to face them. Moments of darkness. One, in moment of darkness, this is where Jesus is preparing you for your next level. In moment of darkness, this is where Jesus himself is preparing you for your next level. That's why nimewaambia kwa accomplish kitu lazima upitie kwa hali ngumu, lazima upitie kwa hii giza for you to get your light. Tunaambiwa hapo ndo Mungu sasa anakupanga in this dark season. Hapo ndo Mungu sasa anapima huyu mtoto wangu ni mtoto wa aina gani. Anaweza kupatia period ya hata miaka kukaa tu kwa hiyo giza. Na si ya kwamba hauombi, si ya kwamba hautii, si ya kwamba haufanyi kulingana na malengo yake, lakini anataka kutest, anakuprepare because anajua kama utapita kwa hii, kwa mwanga si kitu utatoboa. Bwana Yesu asifiwe. So in the moment of darkness, hapo ndo kuna preparation. Hapo ndo kuna preparation of yourself to go to the next level, which is light. Another point is, this is the time that you are being molded. Molded ni kufinyangwa. Yes. Kwa hii time of darkness hii, hapo ndo sasa unafinywangwa na mfinyanzi. Yeye mwenyewe sasa anakufinya vile anataka ukue. Bwana Yesu asifiwe. Maybe anataka hii faith yako ikuwe strong. Anasema anatumia magonjwa kama ile ya Job. Aone kama ikikupata unaweza give up. Ghorofa yako kidogo umejenga miaka yako yote umeinvest, mvua inanyesha ya gharika inaanguka. Anasema wacha nione kama bado atakuja kanisa ama atakuwa analia kila siku mali yangu. Anakupatia tena moment of darkness kama Job. Unakaa tu hivi unasikia, oh, mtoto wako ule wa kwanza alikuwa anapita hivi Starbucks imepita naye. Huyu mwingine sijui alikuwa ni wanapigana akagongwa kichwa. Wote watano wamekufa. Bado amekuweka hapo in the moment of darkness. Anaangalia tu. Na hiyo wakati Mungu haongei, hapo ndo anatumianga answer ya no. Unaomba, unalia mpaka unamuonyesha the way nime, yes, thank you. Anatumia answer ya silence. The way unamwambia, the way nimeinvest, Mungu umeona vile nimesacrifice, na amenyamaza. Anasema mimi nakuprepare, lakini lazima hii darkness upite ndani. Lazima. Anakupima. Naye Mungu Akitaka kukupima, akitaka kukupeleka in a next level, atumiangi kitu kidogo. So kama utapata ile kubwa, ng'ang'ana. Hata saa zingine itisha. Ikuje. Mapigo. Usiombe tu mazuri kila wakati. Ambia Mungu, hii imani yangu nijaribu. Nione hata mimi mwenyewe nimesimamia wapi. Bwana Yesu asifiwe. Unaitisha ndio uone utafaulu kama Job.
Kipimo cha imani.
Hiyo ndio imani. Sisi tunaomba imani gani kama si hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mwingine unaweza pitia hali mpaka uone hii nayo hapana. Na the moment una give up, unasema sasa Mungu hii ni kama usikii. Hapo sasa anatokea. Anasema kumbe ulikuwa unaongea. Ndio hii sasa. Na ume give up. Bwana Yesu asifiwe. So tukiwa in a moment of darkness, lazima tukue alert. Unaangalia hii mpaka unaambia Mungu, hii umenipatia nitapita. With courage. Mwambie hii yote itapita. Maana wewe huwezi nipatia kikombe ambacho wewe mwenyewe huwezi ondoa. Umenipatia hii nawe utakiondoa wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Point number 4. In moment of darkness, you are prepared to start a new journey of life. Ndio maana nimewambia kama haujaribiwi, ongea na Mungu vizuri. Hata muulize mbona mimi? Maana hayuko sawa. Hii majaribu saa zingine zinatusaidia your stamina to be strong. Wakati mwingine hizi darkness zikitupata, labda Mungu anaona umezembea kwa maombi kidogo. Unajua mtu akiwa na shida, hakuna mtu ambaye huwa anaomba sana kama mtu mwenye ana shida. Mtu akiwa na njaa, maombi yake ni tofauti na yule mtu ambaye ameshiba. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana saa zingine Mungu akileta hii majaribu, anakurudisha kwa line. Anaona sasa umechukua kiti, umerelax, umesahau. Anasema sasa acha nitumie kitu kukuleta tena kwangu. Lazima akurudishe, maana alisema yeye ni Mungu wa upendo. Anatupenda na yeye taka tu aache tupotee. Sasa ni juhudi yako, aidha urudi kwa line ama upotee zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Tusikuwe tunatingizika ati I'm in a darkness place. Sasa unaomboleza ati oh Mungu anapendelea. Ona mtu fulani ameinuliwa, ona mtu fulani. Kwanza wewe anakupenda zaidi maana anakuprepare. Ule mwenye amewekwa tu hapo, wachana na yeye, wakati wake pia itafika. Wewe pambana. Pambana, mwambie Mungu, ni wewe umekubali hii na kurudishia sifa na utukufu, maana wewe ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu wetu ni Mungu wa upendo, anatupenda sisi wote. Hakuna mtu ambaye anabagua. Maana wakati mwingine sisi wenyewe wote hatustahili. Ni huruma zake tu anatuhurumia. Hata wakati mwingine tunatembea anaangalia tu anasema sasa huyu wacha tu nimpe time baada aendelee kugoyana goyana kidogo. Apotepotee kidogo. Bwana Yesu asifiwe. But changamoto zikikuja, tukae tukijua sasa tunatayarishwa in our journey of life. Journey of life haikwangi tu tambarare tu hivi una slide ukienda. Challenges lazima zikue. Anaweka mawe kama ile waliweka kwa tombi yake, anaweka hapo mbele. Unatembea unapatana na hiyo mawe. Hauwezi pita, uende the other side. Upambane na hii mawe ubebe ukiwa peke yako. Kwanza usiitishe ati oh, unaanza kupigia simu ya pastor na bishop. Ati hiyo masaa unaamkanga nikumbuke kwa maombi. Hapana. Kuna wakati niliwaambia kuna vita zingine Mungu anataka wewe na yeye. Ni vita ya watu wawili. Ile ya Yakobo.
Amen.
Sasa ukitaka company bado Mungu anasema bado. Nataka kusikia kutoka kwako wewe mwenyewe. Ndio upite mtihani.
Huwezi niambia lecturer wewe nijazie tu nitakuona ka kitu. Hiyo si mtihani. Mtihani ni ile wewe mwenyewe umekaa na kalamu, umefanya na unapita. Bwana Yesu asifiwe. So kuna vitu zingine lazima wewe mwenyewe upambane. Unavua hata nguo kama Daudi. Unapambana, unapambana, unapambana. Naambia Mungu sasa hapa mahali nimefika. Ni wewe tu na mimi. Na kweli akiona anasema by the way hujaitisha support. Anakukumbuka. Basi sisi wengine tukiwa in a moment of darkness, hapo ndo tunakumbukanga, oh, ule kiongozi wa Jerusalem anaombanga vizuri. Hii majaribu lazima nishare na yeye, tusaidiane kwa maombi. Unataka usaidiwe tu. Shida yako bado usaidiwe. Uende kwa muonaji akuonee kitu wewe mwenyewe. Na Mungu akakuwa mwaminifu, akatupea hii macho mbili na akaweka mbele. Hii kichwa ni kubwa sana. Hapa bado kuna space, hapa kuna space. Angeweka moja hapa, moja hapa. But akasema acha niweke mbele ndio uone vizuri. Na bado unatoka unaenda kwa mtu ako na macho mbili kama wewe, anaona hata zaidi, labda amevaa miwani, wewe una. Bado unaenda hapo. Kwetu kuna shida, watu wanagombana, watu wanakosana, hatuna shamba. Yeye ana guess tu mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. In a moment of darkness, another point, this is where silent starts. In a moment of darkness, hapo ndo mahali silent na Kiswahili utulivu unaanzia. Ukimya, yeah, thank you. Kiswahili nani? Ukimya inaanzia hapo. Itaki mambo mingi. It's only you and your God. Maombi, kusoma neno na kumuita huyo Mungu. Huwezi ita Mungu ukiwa kwa makelele. Maana sasa anashindwa unasema nini? Lazima ukuwe na ile moyo wa utulivu. Utulie. Unajua kwa giza hakunanga kierere, utaumia. Ukiwa tu kwa giza na bado kuna hiyo, naambianga amili yangu ndo anakuanga hivyo, hatuliangi. Kwanga tu speed speed. Ukiwa kwa giza na uko na hiyo speed, utaumia. Wewe imagine wewe ni driver, uko kwa barabara na kuna giza, gari yako haina taa na unaweka speed. Unatarajia ufike mahali unaenda? Hiyo ni ajali direct. Hivyo ndo tunakaa. Hivyo sasa ndo tuliumbwa kama wanadamu. Ndio maana hapo Mungu amesema hapo lazima silent uapply. Yaani ni lazima. Kama ni speed una reduce. Nasema sasa hii ni ile time yenye nafaa sasa kukubaliana na Mungu wangu kwa hii. Sitaki mambo mingi. Na si tena usi reduce sana mpaka tuone sasa ndio unaenda mbinguni kesho. Kuna watu wengine wanaweza reduce na an extent sasa tujua na shida. Anakuja pale, oh bishop, kama ni sadaka natoa yote. Mungu atajua yenye nitakula kesho. Hata mtu akikusalimia unainama mpaka. Sasa uko kwa shida. Una avoid watu. Oh, mimi niko kwa shida naongea tu na Mungu. Tusikuwe watu wa sarakasi pia. Tufuate tu maandiko vizuri. Amesema in a silent. Hajasema tuanze kuavoid wenzako. Mama Askofu anasema tu mimi sasa hii janga imenipata na ni mimi tu na Mungu. Hata simu za watu hutaki. Ni mimi tu na Mungu. Mungu anatumia watu ukiwa tena kwa hiyo darkness. Anaweza tumia mtu yeyote kukutoa tena pale. Sasa the moment wewe una avoid, ujue tena utabaki tu pale. Maana anaweza tumia huyu akupigie simu akusaidie. Ama maybe sasa ndio hiyo baraka yako ambayo unatafuta na una avoid. Ndio maana tunaambiwanga Hii maisha, nilikuwa naambia mume wangu sasa asubuhi, hii maisha ni spiritual. Ukikaa tu zubai zuba, kuna mambo mengine itakupita. Inakupita hivi, unakuja kugundua baadaye, kwani kumbe ni Mungu alikuwa amejileta na ukaacha amepotea. Na Mungu akitaka kukubariki na kitu ama akitaka kukutoa mahali, atokangi mbinguni yeye mwenyewe, anatumia watu, maana tuko duniani. Na the moment anaweza tumia mtu, usipokuwa alert, hiyo chance ikupite, itatake a lot of years kurudisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
A moment of darkness, another point. This is the time you encounter Jesus one on one. This is the time you encounter Jesus one on one. Why am I saying that? Kwa sababu in this moment of darkness, hapo ndo unaomba sana. Na tunaambiwa kwamba prayer is communicating to God. So ukiwa kwa this moment, you will encounter Jesus one on one. Hapo sasa atakufungua yeye mwenyewe. Because uko na hiyo time ya one on one, utamuelewa zaidi, atakuelewa zaidi. Ukiwa kwa hii moment. But ukiwa kwa light, ku encounter Jesus ni ngumu, maana sasa kuna ile starehe na kule kurelax. Ndio maana mara mingi huwa anatumia temptations, majaribu. Another point, you must not be shaken at any point. Ukiwa in the moment of darkness, hizi misuli lazima zikuwe strong. Hautingiki. Ukitingika kidogo umeanguka mtihani. In the moment of darkness, lazima ukue usimame imara. Hata watu waseme aje, ama situation ikuje aje, unasema mimi hii hainishtui. Hata unawatisha kidogo, unawaambia mimi nimezoea. Hii, nimezoea. Napendanga senior pastor anasemaga hii ni rahisi tu. Na ukiangalia si rahisi. Ni ngumu. Hivyo ndo tunafaa tukae in the moment of darkness. Hautingiziki. Unapambana mpaka mwisho. Unakubali, unasema sasa hii mzigo ni yangu. Unatafuta leso, unarusha kwa mgongo, kwa mabega, unatembea nayo. Kwanza ukiwa proud. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moment of darkness. Now, after moment of darkness, umepass hizo moments zote. Hapa Mungu tena anakuambia you must know how to get victory in darkness. Kwa sababu hauwezi kaa tu kwa giza. Si lazima kuna victory. Hata kwa mashindano, ukienda mashindano lazima kukuwe na ushindi pale. Hakunanga mahali ama hata kwa vita. Watu wawili wakipigana lazima mmoja atatoka mshindi, hamwezi toka draw. Ni kwa ball tu ndo kunakuanga na draw. Lakini kwa vita lazima mtu mmoja akuwe mshindi. Bwana Yesu asifiwe. How to get victory in darkness. Point number 1. Pray without ceasing. Yaani ndio ukuwe mshindi. Hey. Unaomba bila kukoma ama bila kuchoka. Sasa tunaomba, unaambia Mungu leo ni siku ya tatu, mpaka unahesabu. Leo ni siku ya tatu, haujaondoa hii. Nifanye aje? Unatulia. Kesho hauombi. Hiyo kesho ingine tena unarudi unaomba. Utakonka kweli? Mungu anasema we must pray without ceasing. Unaomba bila kukoma mpaka watu wanasema ai, jamani, Mungu hata mimi napitia, lakini kumbuka huyu. Huyu amelia sana. Kuna wakati sijui ni pastor fulani alikuwa anatoa story. Walikuwa wameenda seminar. Wakawa yeye kila mtu anaenda anaomba, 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 anaomba. Hapo unajua mkiwa kama mmeenda hizi Za semina za maombi, kila mtu anaendanga mahali anafeel ako comfortable. Hao mchungaji alikuwa karibu na mtu. Wanaomba tu, kila mtu anaomba, analilia Mungu shida zake. Akasikia huyu ndugu anasema, Mungu, mimi naomba tu nisaidie na 5,000. 5 tu. Ukinipatia hiyo nitashukuru. Hiyo ndo maombi yangu. Na ameinsist. Yaani moyo wake ameinsist tu, hiyo ndo hitaji yake. Na huyu bishop alikuwa na changamoto inapita hata hiyo 5,000. Pia alikuwa anaomba. Ilibidi afungue macho. Akaangalia, na huyu ameomba, ameomba, ameomba. Akamtaka. Ndugu, ngoja kwanza, usiendelee kuomba. Ati unataka pesa ngapi? 5,000. Alienda kwa mfuko yake, akachukua 5,000 akampea. Enda nyumbani, maana unasumbua. Watu tunaomba, mtu ana shida, wewe unalia hapa 5,000. Enda nyumbani. Lakini sasa mimi nibaki na huyu Mungu anisaidie.
Pigane na yeye. Mungu alijibu.
Unajua kwa nini Mungu alijibu maombi ya ule? Aliomba without ceasing. Kama angeendelea hiyo maombi yake tu hiyo 5,000 5,000, huyo angesikia. Angepungua. Mungu naye kwa sababu anatumia watu. Huyo akawa na pesa, Mungu akamsukuma. Toa hiyo. Atoke kwa laini. Ndakuachia wewe nafasi ubarikiwe. So kuna wakati mwingine lazima tujisacrifice kwa wengine. Yaani unabeba shida ya mtu kama yako. Mwambie kwa hii safari tutapambana. Ndio mimi, kwa sababu nataka mimi pia yangu ifanikiwe. Lazima kwa hii nikusaidie. But yule bishop angekuwa mbaya, angenyamaza tu. Aseme hapa ni kila mtu anapambana na hali yake. Mwenye atajibiwa wa kwanza. Usisikie mtu analia na una uwezo wa kumsaidia unanyamaza. Kwanza moyo unakuhangaisha, una assume tu Mungu anakutumia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Point number 2. You have to be prayerless. Unajua prayerless? Eh? Unajua kuna wale watu wanaombanga alafu anaweka full stop. Mnajua nini namaanisha?
Rudia.
Yaani unaomba alafu unaweka full stop. Na kuna yule anaomba haina full stop without comma. Nirudie tena.
Umesema prayerless.
Prayerless, yaani una sijui nitaisema aje.
Kuomba kidogo.
Oh, prayerless ni kukosa kuomba. Sorry. Oh. Walimu. You have to be prayerful. Hai, nyinyi wanafunzi wazuri, tujipigie makofi. Nafunza watu wako alert. You have to be prayerful. Yaani unaomba mpaka hii moyo inakusukuma tu, inakusukuma yenyewe. Hakuna full stop. Unajua kitambo mimi nilikuwa naomba dakika 2. Sasa nasimama nashindwa, sasa utaomba nini ingine? Unarudi unakumbuka ile kitu ya kitambo, tena unaanza kuomba. Tena unasimama, uangalie, usikie Pastor vile anasema, nikumbuke, tena unaanzia hapo. Nikumbuke, nikumbuke, nikumbuke. Kuna watu tuko hivyo, si ndio? Lakini tuna grow pole pole, tunatambaa. Lakini lazima tujifunze kuomba bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze tu. Kuna wakati kile nilikuwa naambia Flo wangu ameenda juu kushika kufunza watoto. Nilikuwa namwambia nisikuone church unaomba unasimama. Kama maneno imeisha, rudia. Anza kurudia.
Ni ukweli.
The moment utaanza kurudia hivyo ndo unajitrain kuendelea kuomba, kuendelea kuomba. Lakini wewe ukiomba maombi mbili alafu usimame. Kwanza Akili ina divert. Kutoka hapo kwa maombi ina divert. Hapo ndo utakumbuka ile githeri nilifunika. Uangalie saa. Wacha nikimbie mbio nifunike githeri nirudi church. Ukifika unasema na hii njaa. Wacha tu nikarange nikule mbio. Unakaranga. Ukiangalia saa nitapata wamemaliza, wacha tu nikae. Umetoka. But wewe endelea tu. Sina kosa kusema kemea, kemea, wewe unakemea tu. Piga tu hata makofi, piga tu kusema tu amen, shindwe, shindwe hivyo. Unarudia rudia hiyo maombi. Inakupatia ile flow ya kuomba. Hata unapata tu, kuna mtu unasikia anasema nilijipata tu, nilijipata tu. Huwezi jipata ukiomba kama umesimama tu unaangalia watu. Bwana Yesu asifiwe. Tujizoeshe. Najua ni ngumu, lakini tujizoeshe tu. Without ceasing. Kukue kunanyesha, kukue hakunyeshi, kukue kuna changamoto, kukue hakuna, we unaomba. Usiombe kwa sababu ya majira. Hati wakati kuna majira ambayo ina mawimbi mawimbi, ndio unakumbuka ile maombi ambayo wanafunzi walianza kushout wakiwa kwa boat. Hapo ndio unaomba. Wakati nchi imekuwa nzuri tambarare, unatulia. Ndio unapata maombi kama hiyo ina take time to be answered. Juu Mungu anasema wewe unanienjoy. Wakati una shida ndio unakumbuka. Kuna mstari Bishop alitufunza. Hiyo mstari ilikuwa inasema aje? Nataka kuanza kuomba na hiyo mstari. Kwa sababu una shida. What about these other days? Yenye mambo ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Another point, you need to shift some things in realm of the spirit. Tuko pamoja mpaka hapa ama nirudie? How to get victory? Another point, you need to shift. Yaani kuna vitu zingine lazima uzihamishe. Huwezi enda nazo kwa light. Unaziacha huko. Na kuna zingine lazima ushift nazo. Bwana Yesu asifiwe. So lazima ukae kini. Uangalie ni nini naweza enda nayo kwa light. Na what nafaa niache huku kwa darkness. Bwana Yesu asifiwe. Si kila kitu unahama nayo, hata kwako. Mimi sijaiona mtu akihama, anahama na kila kitu. Kuna kuanga na possibility lazima kuna kitu atachoma. Si ni kweli? Hakuna. Hata hao matajiri wenye wako kwa hizi apartments, kuna kitu utasikia anaambia wale movers wenye wanakujanga kutoa vitu, you can take this. Aendangi na kila kitu. Yes. Lakini kama unahama na vitu za darkness unakuja nazo kwa light, nao hapa utakuwa na victory because unabaki the same same person. Bwana Yesu asifiwe. Kuna some things lazima uachane nayo. Tujuange tu you are from darkness ama you are from light. Hauwezi kuwa mara mbili. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. So ukipata mtu anahama na ako tu the same same person, huyo hajahama, arudi tu huko ahame tena. Praise God. Praise God, church. Yes. Hiyo inaenda na character wa characters. Tunasema we are from darkness, but in real sense, mtu akikuangalia anaona tu ile darkness. What you are claiming sio hiyo. Praise God. Lazima tuonyeshane kweli nimehama. Nimetoka kwa darkness, niko kwa light. Na mtu akikuangalia anaona kweli this is light in you. Sana sana watu tukihama, hii mdomo tunahamanga nayo. A lot of people mdomo huwa haachi kwa darkness, wanahama nayo. Kwanza hiyo ndio ya Kwanza. Hiyo ndio inatangulia kwenda kwa light. Anatoa ya darkness anapeleka kwa light na mdomo. Hapo utakaa ukingoja victory. Utakaa. Unaanza kuambia Mungu, najua unakuanga with three answers. Yes, no or wait. Sasa hivi niko wapi? Akikuangalia anasema, I'm not answering your prayers because uliomba na mdomo yako ile ulikuwa nayo kwa darkness. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu tukiwa kwa darkness tulikuwa wachoyo. Tumekuja kwa light, Mungu ametusaidia tuko kwa light. But still hata mtu akikulilia huwezi msaidia. Na unasema mimi nimetoka kwa darkness. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tujue kudifferentiate these two things. Na uamuzi ambao unafanya, usifanye uamuzi kwa sababu unaona mtu mwingine amefanya. Amua. Na ukiamua hakuna kureverse kama gari tunarudi nyuma. Ukiamua umetoka kwa darkness ni kutoka fully. Una face consequences za light. Bwana Yesu asifiwe. Usianze kuregret. Usiangalie ati watasema nini. Fanya kulingana na yale ambayo mwanga inakustahimili wewe kufanya. Ile ulikuwa unafanya kule unawacha. Pole nikitumia example. Najua watu wengi tulitoka makanisa tofauti tofauti, si ni kweli? Tulitoka katika misingi tofauti tofauti. Lakini Mungu kwa uzuri wake akatenga mahali hapa pakaitwa makao. Hapa makao tuko na desturi ya makao, si ni kweli? Oh, hapa mwitikii kuna desturi ya makao. Mimi siwezi toka huko niseme kwa sababu nilikuwa upper room, sasa mimi nafanya yale ya upper room na niko makao. Lazima nifuate sheria na kanuni za makao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nimehama ya upper room naacha kule. Kwa sababu nimekuja makao nafuata kama tunafanyanga hivi, unaanza tu kufanya. The moment nitaleta yale ya kule nilete hapa, hatuwezi songa. In fact naleta confusion. Juu kule maybe tulikuwa tuna turn right, huku ana turn left. So ukikuja hapo unafanya right, left. Bwana Yesu asifiwe. Tusipotee kama Wakristo. Kwa sababu Mungu ametuweka kwa mwanga, tukae kwa mwanga. Na kama wewe unataka kurudi, afadhali urudi, usikuwe hivi. Utapasuka kama yule fisi. Mshaisikia historia ya fisi? Alipasuka katikati. Maana anataka kula huku na anataka kula huku. Lazima tuonyeshe Mungu tuko saidi gani. Tunamfuata yeye ama tunafuata miungu zetu. Bwana Yesu asifiwe. Another point, you have to get stability and stamina to stand on yourself. Pia ni muhimu sana kwa victory. Ndio kuwa mshindi. Hii misuli ya miguu lazima ikuwe iko strong. Wewe sema wewe ni mshindi na hii misuli hata mtu akikufinya hivi inabondeka. Utakimbia aje? Bwana Yesu asifiwe. Unaona hawa wachezaji hawa kukimbia. Kabla ifike hiyo siku ya racing, anaanza anafanya mazoezi. Mazoezi anafanya sana ni ya miguu. Maana hii miguu ndio inasimamisha mwili. Bwana Yesu asifiwe. So lazima ahakikishe stamina iko strong. Miguu, si mikono. Miguu yake. Hata hapa hii church mali tumekaa, miguu za hii church ni hizi, the pillars. Hizi pillars zingewekwa weak, Hii klasi ya juu haingesimama. Lazima wa make sure the pillars are strong, ndio hii building ya juu isimame. Same as to you. Ndio kuwe victory, ndio ujihesabu hapo kwa washindi. Lazima make sure your stamina uko strong. Huwezi kuwa unayumba yumba hivi, unakaa hivi mgonjwa mgonjwa, unataka kuanguka. Unasema mimi hii mashindano nitapita. Hiyo ni ngumu, tunajidanganya. Bwana Yesu asifiwe. Your stability. Unajua stability ni yule mtu mwenye unaweza simama. Sisi tukiwa huko nyuma tunaonanga vituko. Kwa sababu sisi tukiwa huko nyuma, sisi tukiwa nyuma tunaonanga kila mtu. So unapata saa ya maombi mtu ameomba amekaa. Na wakisema tutoe sadaka, anakaa ndo atoe sadaka. Angalia tu stability ya huyo mtu. Yaani hii miguu tayari haiwezi simama hata for 1 hour. For God. Kusimama ni shida na unataka victory. Kuna wakati tuliambiwa hapa kwa desert, kwa jangwa. Tunakumbuka? Kwa jangwa na Mungu anakupanga mahali kuna thorn na anatarajia upige magoti pale uombe. Miba zikikudunga miguu. Na hapo sasa ndo anakuita huko, anakutuma huko. Hakuna maji, kuna jua, kuna ukame. Huko ndo anakutuma. Utaweza kustahimili? Utasimama? So we must make sure our stability iko strong enough to overcome any challenge yenye itatuface. Lazima ujiprepare kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Another point number 5. Make covenant with God. Na hii ni muhimu sana. Maagano. Covenant, according to me, is an agreement between two people or parties, if I'm not wrong. In your daily life, ukiomba, make sure upende kumake a covenant with God. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa kama Hana. Hana alimake covenant with God juu ya mtoto wake Samuel. Na akamwambia Mungu, mimi ukinipatia huyu mtoto nami nitakurudishia. Na hivyo ndo Samuel alifanya akiwa mdogo. Yaani unaweka maombi hata hujui kama Mungu atajibu, but you have to make a covenant with him. Usiombe tu. Bwana Yesu asifiwe. Covenant is very important. Kwa sababu the moment Mungu atakuwa amekufanikisha kwa yale ambayo ulikuwa unatarajia, atakumbuka ile maagano. Na unajua maagano na mtu ama maagano na Mungu haiwezi vunjika. Hata wakati darkness itakuwa inajaribu kukuvuta, Mungu anaangalia ile maagano ambayo mliweka na yeye, anasema hapana, hii naye sikubali. For the sake of this agreement ambayo tuliweka sikubali, inakusimamia. Bwana Yesu asifiwe. Tupende kila wakati, wakati tunaomba tufanye maagano na Mungu. Na hiyo agano usiweke tu, kwa sababu kuna siku ambayo itakudai. Kuna watu ambao waliomba maombi kama hii: Mungu nipatie kazi, nipatie pesa, nikipata nyumba yako haitakosa. Hiyo ni maagano. Wakati Mungu anambariki na anamkumbuka, anatekeleza. Imani anashinda hapa akituambia fungu la kumi, fungu la kumi. Na Mungu alijibu, na unakaa pale ukijua tu kweli Mungu alijibu, nilimuomba akajibu. Na nikamwambia nyumba yako haitakosa. Na sasa inakosa. Bwana Yesu asifiwe. Same. Mungu, naambia Mungu, Mungu nipatie gari. Hii gari ukinipatia, hata kukiwa na kitu kanisani ambayo inahusiana na gari, nitakutolea.
Wakati sasa Wanagalilaya tunakuja tunasema tunataka kwenda kuona dada fulani, tunakuomba gari yako, unaanza kulia, ina mafuta. Oh, hii gari bana, last week ilikuwa service ilinicost. Weka mafuta kwanza. Na akikwambia weka mafuta, ako very sure hauta afford hiyo mafuta na anakunyima. Na uliomba Mungu ukamwambia vizuri, ukinipatia nitakurudishia, na ufanyi hivyo. Na unapata kuna watu wanakuwa na past tense because of that. Mtu anasema unajua hizi magari nyinyi mnaziona hapa, kuna wakati nilikuwa nazo na zikaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hizi manyumba mnaona, kuna wakati niliishi pale. Yuko wapi sasa? Hata hapa kwa uongozi tu. Anajifanya tu. Kuna wakati mimi nilikuwa mwalimu wa Sunday school. Sasa uko wapi? Mbona umerudi ukaa huko nyuma kama memba? Na ulikuwa na umeacha watoto na kuna watoto. Mbona tusiseme natoka kuwa mwalimu wa Sunday school nimekuwa mchungaji kanisani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tukue makini sana. Wakati unaweka maagano usijisahau. Hata afadhali usiweke. Kama unajua hautafanya hivyo usiweke. Bwana Yesu asifiwe. Mimi wakati nilikuja Makao, niliitwa na mume wangu Makao. Mimi nilikuwa naimba, hata anajua. Anajua vizuri sana. Mahali nilikuwa kwa praise and worship. Lakini wakati nilifika hapa, ngoja. Sijamaliza statement. Nilikuwa praise and worship na nikawa mwalimu wa Sunday school. Sijamaliza statement. Unaona mnataka kunijudge. Sijatoka kwa live. Nilikuwa niko bado. Kule nilitoka nilikuwa mwalimu wa Sunday school na nikawa praise and worship. Maana sisi tulikuwa tunafanya wana divide ile asubuhi ni hao watahudumu kwa madhabahu, hii mchana ni wengine. So hiyo time nyingine naenda Sunday school. Wakati nilikuja Makao nikamwambia, sasa mimi kuna vitu mbili napenda kufanya. Napenda kuimba, lakini tena watoto hii siwezi wacha. Yaani niambia, wewe ndio unajua kitu unaweza fanya vizuri. Siwezi kukuchagulia, wewe ona kenye utafanya. Nakumbuka nikiambia Pastor Vayo, mimi watoto wa Sunday school mnitafutie nafasi. Na si ati siwezi imba. Ukienda kule, watoto ambao unaona wanaimba hapa, hiyo ni kazi yangu. Sasa hata usiponiona nafanya. Bwana Yesu asifiwe. Usiponiona hapo usiseme ati anasema naimbangi, hayuko kwa praise. Nafanya. Na make sure tunasoma, kuna kuimba, kuna wale na train sauti, nafanya. Sijawacha. Bwana Yesu asifiwe. So wewe jifunze na mimi. Ukimake covenant usiwache. Ama wakati Mungu anajibu sasa una relax, atachukua. Na nimekuambia the moment atachukua, ita take a lot of years tena uipate. Hapo ndo utaanza kusema mimi nilirogwa, nililaaniwa na hakuna. Maagano ni something that is very sensitive. Usitamkange tu kitu, unatamka tu. Unasema unajua wakati nilikuwa naomba Roho alinionyesha. Kuna wakati mwingine lazima ukuwe very sensitive na the spirit. Si mambo si kila tu roho inakunenea. Kuna watu wengine wanajua kudifferentiate the Holy Spirit na spirits. Roho Mtakatifu anakushukianga akiwa na yani ujumbe, ako na news already. Kuna wakati, sorry to use you Bishop. Bishop alituambia wakati alikuwa anatafuta hii place, Aliona hapa mahali kabla. Tuko pamoja mpaka hapo? Mnasikiza vizuri. Aliona hapa mahali kabla hatujafika hapa. Yaani already Roho Mtakatifu alikuwa ashamleta hapa. Lakini sisi wengine tunatangulianga kabla Roho. Wewe unatangulia kabla Roho Mtakatifu. Roho inakupata mbele. Unakuja unatudanganya, Roho amesema, Roho amesema. Na hakuna, ni wewe unasema, Roho ilikuwa aseme baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati nilikuwa naambia msichana wangu, alikuwa anasema, "Mama, mimi natamani niongee hivi watu wanaongeanga confusion confusion." Nikamwambia hiyo ni gift na si mchezo. Ndio tena uipate. Umeilipia gharama. Huwezi ipata tu hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. So tukuwe very sensitive. Tukisema tunaongea na Roho Mtakatifu. Watumishi wa hapo sana sana kwa watumishi wa Mungu. Sometimes mnatu enjoy. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watumishi hawacheki. Praise God. Praise God. Huyo ni Roho wa Mungu ametaka niwaambie. Bwana Yesu asifiwe. Holy Spirit, it is a gift. Am I right, my leaders? It is a gift. Na Roho ashukangi tu hivi hivi. Ah ah. Kutoka tu huko anashuka tu, unapita kwa barabara unatembea unaomba na Roho. Environment yenyewe. Environment haikuallow. Tunaimba pia Roho Mtakatifu ashukangi mahali kumejaa. Kuna uchafu kumejaa, kuna space. Pia anataka allowance mahali amekaa kuko comfortable. Bwana Yesu asifiwe. So the moment wewe unasema unaongea na Roho Mtakatifu, jiangalie sana. Ndani mwako kuna nafasi. Ni kusafi. Maana anapenda mahali kunapendeza. Na kuna nafasi ya kutosha. Unaona hata kwa barabara mtu alikuwa ananunua mahindi anauma anaongea na Roho. Nasema anyway, Roho wa Mungu huwezi mjudge. Kama ameshuka hapo kwa mahindi ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tuchunge sana tusije tukahukumiwa kwa vitu ambayo sisi tunajua ni makosa. Tuchunge sana. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kwa nini nimetoka hapo kwa darkness. Nimekuja kwa niko tu hapo. Yes. Holy Spirit imenidivert. But in a right way. Tuchunge sana tusihukumiwe siku ya hukumu kwa makosa ambayo tunajua. Yes. Na the Spirit of God ikimove in the upper room, Bishop, watu hawakuwa wamekaa. Hao watu walikuwa wanaomba hivi, nilikuwa nawaambia kama unaomba mpaka unasikia hii mwili imekuwa joto. Hapo ndo Roho alishuka. Na wakaanza kuongea na ndimi. Waliomba. Hawakuwa wamesimama. Tunaangalia hii nguo ya Teacher Brenda iko aje. Wale watu walikuwa wamezama in the upper room. Wanaomba mpaka hii paa inataka kutoka. Roho wa Mungu alishuka pale, maana Roho anapenda mahali kuna sifa na maabudu. Na walikuwa wanaomba with one accord. So kama unaomba hivi, unaomba na mwingine anasema namuombea, namfinyilia chini, namkanyaga asiinuke, na wewe unaomba huku. Roho Mtakatifu hapo mahali hawezi shuka. Kwa sababu you are not praying with one accord. Lazima mkubaliane kwa hii. Siku nyingine mweke topic ya Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Tusichukulie tu Roho Mtakatifu ni hivi tu. Hivi tu.
Mchezo mchezo. Kwanza hiyo ndio gift yenye tunafaa tu respect. Gift of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe, Emmanuel. Omba hiyo kipaji ya Roho Mtakatifu na utumie vizuri. Nikimalizia naona imefika saa 5. Niko na 3 points challenges we face in moments of darkness. Nitaenda mbio mbio, ni tatu tu. Number 1, challenges huwa tuna face tukiwa kwa darkness. We feel that we are being forsaken. Tunaona ni kama tumekuachwa ama kusahaulika. Forsaken. Kutengwa, kuachwa. Isolated. Tuna feeling hivyo. Kwa sababu hiyo ni wakati ambayo mambo ni mingi, imekusukuma, imekusonga. Sasa hapo unaona jamani, hapa ni kama tu Mungu sasa mimi ameniachilia. Sasa hapo unasikianga ameniacha kwa dunia. Dunia ipambane na mimi. Point number 2. A lot of people huwa wanakuwa underestimate. Sana sana iko kwa Christians. Mtu akiwa kwa hiyo moment of darkness, sasa mnaanza hata kumtenga. Nasema huyu naye kila mwezi amekufiwa, kila mwezi amekufiwa. Ni kama huko kwao kuna shida. Huyu naye kwani yeye ndio shida zimwachangi. January to December analialia, anaomba. Na hujui kumbe huyu mtu Mungu amemweka pale, anampima for him asonge to another level of life, journey of life. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio watu wengi utapoteza hata marafiki. Wewe pata shida ndio ujue una rafiki. Sasa uko na marafiki wengi kwa sababu una shida. Pastor J, uko na ma colleagues wengi, your friends kwa sababu hujapata shida. Sasa hivi mtu anakupigia simu kwa sababu hujapata shida. Pata shida ndio utajua sasa. Hapo ndo utasema kweli mimi na Mungu. Praise God. The last point, anger will start controlling you. Ukiwa kwa darkness. Hapo sasa ndo ukitaka kujua mtu amekasirika, mpate kwa hiyo situation. Ndio utajua hasira ya mtu ni gani. Ndio utashangaa. Useme na vile mtu anaombanga vizuri, ana dance vizuri, anatuimbia, kwani anakasirikanga? Unasalimia tu mtu anaanza, wewe unajua vile mimi nilala njaa, wewe unajua sijui nini. Ako kwa moment of darkness, but anger imemcontrol. Si lazima ukiwa in the moment of darkness sisi wote tujue. Try sometimes una smile tu, sasa mzuri, lakini ndani wewe ndio unajua. Unasema na smile but inside me I'm strong. Una battle tu ndani pole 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 pole. Bwana Yesu asifiwe. Usiitikie anger ikucontrol. Hasira ni mbaya. Ukiwa na hasira unaweza fanya kitu yoyote, alafu baadaye ujihukumu wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu wa amani awabariki.
Amen. Mpatie mtumishi wa Mungu Brenda makofi mazuri. Nasema tumpatie mtumishi wa Mungu makofi mazuri. Amen. Hiyo sindano liko sawa, sio? Na majira fulani kulikuwa na ugonjwa fulani ulikuwa unaitwa kisonono. Niliwaambia mimi tunaruhusiwa tu kuongea mambo haya. Na Ukigonjeka ugonjwa huo, ulikuwa na shindano fulani hivi, ha? Mrefu hivi, eh? Kitambo, nimesema kitambo, unasimikwa, sio ati unadungwa, unasimikwa.